Nataka sisi kusikiza wewe.
Mimi niko tayari.
Uko tayari? Na msemaji, mazoezi ya mwisho yametamatika, hatimaye mko tayari kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Tuambie hali ya ilivyo baada ya kutamatisha mazoezi ya mwisho, lakini utayari kuelekea kwenye mchezo huo.
Mazoezi yamekwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wetu wapo katika hali nzuri, wote ambao tumesafiri nao na tumetumia muda mwingi kuwakumbusha kwamba tusahau yale yote ambayo yamepita na tuendelee na kile ambacho kiko mbele yetu. Tumepoteza dabi, hatujapoteza ubingwa, kwa hiyo focus yetu iwe ni katika mechi ambazo zimesalia. Kwa hiyo vijana hivi sasa wamesharejea katika hali ya kawaida ya kuendelea kuipambania Simba yao. Unajua tuna vijana wengi wadogo, wanapopoteza mchezo mkubwa kama ule, wengi wanaingiwa na simanzi. Kwa hiyo kama usipotumia nguvu kubwa kuwatengeneza kisaikolojia, wanaweza wakabebwa na hiyo simanzi na wakapotea mazima. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika ya kuwakumbusha na kuambia kwamba ni mechi kama mechi ya kawaida ambayo tumepoteza na tulichopoteza ni alama tatu pekee. Kwa hiyo tupambane kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu mbele ya Tanzania Prisons. Vijana wameendelea vizuri na tumefanya mazoezi hii leo katika uwanja wa Sokoine na tunashukuru uwanja upo katika hali nzuri. Tafsiri yake ni kwamba boli litatembea kesho katika uwanja huu. Kila kitu kiko sawasawa. Tunawakosa wachezaji kadhaa ambao walipata majeraha katika mchezo uliopita. Tunamkosa Yusuf Kagoma ambaye aliumia na akashindwa kuendelea na mchezo, sanjari na Abdulrazak Hamza, lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wamefanya mazoezi hii leo tayari kwa ajili ya vita yetu ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Si mechi nyepesi hata kidogo kucheza dhidi ya Prison. Wote tunafahamu ugumu aliokuwa nao Prison hasa katika uwanja wake wa nyumbani, na kama haitoshi Prison amekuwa hana matokeo mazuri msimu huu, anaenda mwendo wa kudemadema. Tafsiri yake ni kwamba anatafuta mechi moja ya kufufukia. Kwa hiyo inawezekana akili yake inamwambia natakiwa nikafufukie kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi lazima itakuwa ngumu kwa minajili hiyo, lakini sisi kama Simba Sports hatuko tayari kuwaumiza tena mashabiki wetu. Tumewaumiza kupoteza mechi ya dabi, kwa hiyo tunataka tuwape walao nusu furaha kwa kuwafunga Tanzania Prisons.
Wanasimba wasiwe na wasiwasi kutokana na majeraha wachezaji hao wawili waliokosa, maanake ukuta Abdulrazak Hamza.
Wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu replacement ya Abdulrazak Hamza na yenyewe iko superb. Inspector Karaboue Chamou anaweza akaziba vizuri tu na wala hakuna changamoto aina yoyote. Kwa Yusuf Kagoma hapo pia hakuna shida. Mzamiru Yassin amerejea, lakini yuko Fabrice Luamba Ngoma, yuko Augustine Okejepha, wala hakuna mashaka katika eneo hilo. Kimsingi ni kwamba tunawakosa nyota hao wawili, lakini hakuna pengo hata kidogo, kwa sababu miamba iliyopo kuziba nafasi hiyo ni miamba ya kweli kweli.
Ubaya ubwela kwa Kinyakyusa.
Ni Imbombo Ngafu.
Mwalimu wako nani huyo? Mwalimu wako nani huyo? Mwalimu wako alikufundisha Kinyakyusa cha namna hiyo?
Wamenifundisha Wanyakyusa hapa, wakanambia ubaya ubwela kwa Kinyakyusa ni Imbombo Ngafu. Kwa hiyo kazi yetu kesho ni kwenda kumpelekea Imbombo Ngafu Tanzania Prisons. Haitakuwa rahisi, lakini lazima tukaiapply Imbombo Ngafu tukaondoke na alama tatu. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Tunaelewa ni ngumu, lakini tuko hapa Mbeya kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Na nichukue nafasi hii kualika wana Mbeya, wana Songwe, Tukuyu, Kyela, Makambako, Ileje, wote waje kesho uwanja Sokoine, tuje tushirikiane kwa pamoja kumpelekea Imbombo Ngafu Tanzania Prisons.
Asili ya mkoa wa Mbeya, majina mengi asili yao ni Mwamwa. Sasa kwa wachezaji wa Simba kuongezea majina ya Mwamwa, mfano kama Debora, Teba, tutamhitaji kesho.
Mwateba.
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 Huyo Ateba mnara wake unajengwa wapi? Unazungumza wakati ule akasema kuna mnara wa mchezaji mmoja wa Simba ujengewe Ileje pale. Sema utamjengea wapi? Huyo Ateba.
Bana
Anakuchokonoa? Anakutafuta?
Ehe. Maswali ya mechi yameisha?
Tabaki maswali binafsi.
Maswali binafsi?
Vipi? Kuna amekuvutia mmoja?
Hapana, hapana.
Hapana. Okay, na sio haba, macho yanaona.
Kuna sifa za Wanyakyusa.
Maswali yameisha.
Hajaisha.
Leta maswali ya mechi hapa.
Ya mechi tu.
Ya kiongozi labda Ahmed, huwa anakuwa ni ugumu kiasi gani kwa mwalimu ambaye ndo kwanza mpya anakuja kukuta timu kwa kiasi kikubwa pia wachezaji wengi ni wapya. Mnampa majukumu mawili, kuitengeneza timu at the same time kugombania ubingwa. Huwa anakuwa ni ngumu kiasi gani, na hususan kwa nyinyi pia viongozi?
Kwanza ndiyo kazi yake, lazima atengeneze timu na lazima apambanie ubingwa. Unajua tungekuwa sisi ni timu ndogo kama KMC, tungesema acha tucheze tu ligi msimu huu kwa ajili ya kumpa mwalimu exposure, kwa ajili ya kuwapa wachezaji exposure. Bahati mbaya ni kwamba sisi ni Simba Sports Club. Hata kama tunajenga timu, lakini malengo ya msingi lazima yawe kupigania ubingwa. Tunajenga timu na wanasimba wanakubali ya kwamba tunajenga timu, lakini hatuwezi kujenga timu pasina kuwa na malengo. Malengo yetu ni kupigania ubingwa. Kwa hiyo tutaijenga timu ya Simba huku tunapigania ubingwa. Mwisho wa msimu tutaangalia malengo yote yamefikiwa ama moja limefikiwa, moja limeshindikana. Kwa hiyo ni ngumu kwa mwalimu mgeni, lakini hakuna namna, lazima atimize hayo majukumu yake na wachezaji vile vile watimize majukumu yao. Wao ni wachezaji wapya ndani ya Simba Sports Club, lakini Simba sio timu mpya, ni timu ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima na wenyewe wa pull up their socks kuhakikisha kwamba wanaisaidia Simba kupata ubingwa. Tunaelewa ni ngumu kutokana na ugeni waliokuwa nao na kila kitu. Kwa mfano tunakuja hapa Sokoine hii leo, karibia wachezaji nusu ya kikosi ndo kwanza mara ya kwanza wanafika Mbeya, ndo kwanza wanafika Sokoine. Kwa hiyo kesho wanakwenda kukutana na mazingira mapya katika maisha yao ya mpira wa miguu, lakini hakuna namna, wanatakiwa kupambana kwa ajili ya kuisaidia Simba ipate ushindi. Imbombo Ngafu haichagui uwanja, kila uwanja inatakiwa ikafanye kazi ili tupate ushindi.
Kwa msimu uliopita inawezekana katika miongoni mwa wale waliochangia ninyi msipate ubingwa ni Tanzania Prisons pale Morogoro, kwenye mechi ambayo mlipoteza magoli 2-1. Inatengeneza kisasi?
Sio kisasi, huwezi kuwa na kisasi na mtoto mdogo. Ila inakuongezea umakini zaidi. Yes, you are very right kwamba msimu uliopita moja kati ya timu ambazo zilitupotezea timing za ubingwa ni pamoja na Tanzania Prisons kwa kutufunga bao 2. Na tumewazoea Prison kuwa wagumu sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani huu wa Sokoine, lakini katika uwanja wao wa nyumbani tuliwafunga. Katika mechi ambayo sisi tulikuwa nyumbani kwa maana ya Morogoro Jamhuri, wao Prison ndio wakatufunga. Hiyo inaongeza conscious zaidi, umakini zaidi, kwa sababu bado tunakumbuka kile kipigo cha Tanzania Prison, bado tunakumbuka namna ambavyo tulipoteza mchezo ule, na hiyo inatukumbusha kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ukifanya makosa na kuadhibu. Ukiangalia vizuri ile mechi siku zile, tulifanya makosa mawili tu, na hayo hayo ndiyo ambayo yalituadhibu. Kwa hiyo unacheza na mpinzani ambaye anaweza akanufaika na kosa lako moja akakuadhibu. Kwa hiyo hiyo pia inatuongezea umakini kuelekea katika, na uzuri ni kwamba walimu wetu hawa kabla ya kwenda kucheza na Tanzania Prison wanakaa wanaangalia mechi za Prison, wanaangalia Simba na Prison. Kwa hiyo wanajua kabisa ni aina gani ya mpinzani ambao tunakwenda. Na uzuri ni kwamba timu yao Prison ni ile ile, haina mabadiliko makubwa, ni kocha tu ndio ambaye amebadilika, lakini timu ni ile, maana yake wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo hiyo yote inatuongezea umakini zaidi kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuwadhibiti Prison kesho na tuondoke na alama tatu. Na sisi ambacho kimetuleta.